Kwenu unaona kwamba mumeachia form 4 lakini nyote hakuna mtu ameenda college. Unapata kwamba mlango wa hii familia kwenda university ulifungwa. Sasa unahitaji kwenda kwa madhabahu ufungue mlango. Usianze kusomesha watoto ati unafikiria wataenda university, hawaendi. Angalia hiyo family line, hata akuwe number 1 aendi. Uangalie hiyo family line. Kuna mtu aliwahi enda hiyo university? Kwa hiyo familia yenu kuna watu wanafikanga university. Haya, unapata kwa hiyo familia yote hakuna mtu ameipanda ndege. Usianze kusema unapanda ndege. Hata kama utalazimisha kupanda ndege uende, utasikia ule mtu amepatwa na kansa na amekufa, amerudishwa nyumbani. Why? Yale madhabahu hayapendi, hayakuwa ile mipaka. So long as unajenga nyumba utakufa vile walisema. Ili uishi siku nyingi usijenge nyumba. So ukipanda ndege na your family, hakuna mtu ambaye ipanda ndege, and then from there you die. Haya, angalia. Unapata katika familia boma yote hakuna nyumba ya mawe. Inamaanisha hiyo area ukistudy hiyo kijiji unapata mtu mwenye ako na nyumba ya mawe ni yule mwenye amenunua. Lakini wenyeji hakuna mtu mwenye ako na nyumba ya mawe. The moment unajenga nyumba ya mawe, if you have not started and dealing with that spirit, mnaanza kuencounter magonjwa. Magonjwa ambayo hayana tiba. Hello? Aso, ama mwishowe someone dies. Hello? Unanunua gari kwa familia na hakuna mtu ameinunua gari. Hiyo gari inakuwa chanzo ya kukua. You have to study. Ujue katika familia yetu tumezuiliwa nini kwa kisesi. Ni nini ambayo tumezuiliwa kwa kisesi katika ulimwengu wa kiroho? Uende kwa kuhani. Wakati ambapo unaenda kwa kuhani, Bwana apewe sifa, uvunje ile mipaka, then you are able now kusucceed. That's why kuna watu hapa wanaenda Saudia. Wanaforce kupanda ndege kama kazi ya umeli. Wanaenda wanafanya miaka 7. Huyu mtu anarudi hapa nyumbani hana kitu chochote. Baada anarudi kwa hasa hapa ndani. For example, si mko Nairobi? Wacha nisiende mbali. Si nikuje kwako wewe mwenye uko hapa. Nisiende mbali? Nani anataka nipeane example kwa niaba yake? Eh? Basi no. Mupe mic. Uzuri wacha tupeane, kwa sababu Roho wa Mungu yuko hapa, wacha tupeane example kwa mtu ambaye ako ndio elewe what I'm trying to say. Mupe mic please. Fanya haraka. Sio kama mnasikianga hii mafundisho nikiwafundisha jameni. Haya. Tuanzie hapa. Babu ambaye amezaa baba alikuwa na wanawake wangapi?
Mmoja.
One. Baba yako?
Mmoja.
Wewe?
Mimi ni
Wewe?
mwanaume, yani
Wanaume wangapi?
wanaume
Umeolewa mara ngapi?
mara moja.
Yaani unanidanganya, nitafungua faili yangu unajua. Wewe weka yako na mimi nitafungua yangu. Hii ni yako unaweka lakini mimi nitafungua yangu. Wewe umeolewa na mmoja? Ah. Baba yako alitoka nyumbani akakuja Nairobi.
Ni mimi nilimleta
Wewe ndio ulimleta Nairobi. Haya, mama yako
mama yangu.
amekuja Nairobi. Haya, wewe ndio uko hapa Nairobi. Si ndio? Haya, let us see. Mahali umedanganyia ni hapa. Hapa umedanganya.
Hapo si naweza kuwa sijui.
Haya. Hapa kwa mama pia umedanganya, si mmoja.
Ni mmoja.
Hapa ni Western. Eh?
Ah ah. Kisii.
Kisii. Haya. Hapa si mmoja. Pia wewe si mume mmoja. Ama mama ako hapa ndani. Nisichoke.
Ah ah, hayuko.
Nisichoke.
Hayuko.
Kwa sababu mimi sijaitwa kuharibu, nimeitwa kutengeneza. Tuanze na wewe. Mtoto ako wapi?
Kwa shule.
Ni wa nani? Ni wa nani? Ni wa nani?
Let's speak the truth, ni wa nani?
Huyu ni wa si
Ni wa huyu. Weka maiki kwa mdomo.
ukweli. Sio wa huyu.
Si wa huyu. Una watoto wangapi?
Wanne.
Wa huyu ni wangapi?
Watatu.
Huyu si wa huyu, si ndio? So ulipata accident
Eh.
ndio ukapata huyu. We, kuna mimi napatwa unagongonga na gari mimi inaingia. Eh?
Bahati mbaya.
Eh? No. You were dating with this man mwenye alikupea mtoto wa kwanza. How long?
Eh.
Miaka ngapi?
Miaka
Yenye mlikaa na huyu mtu.
hatukukaa sana,
Mlikaa muda gani? Sasa fikiri.
kama mwezi.
Ukapata mimba. Oh, mwezi na ukaachana na yeye.
Eh.
Alikuwa ushago ama hapo Nairobi?
Ushago.
Mama, umeolewa mara ngapi? Tatu. Wacha mimi nifungue faili yangu.
Fungua.
Haya. Lakini sikutoi hapo, weka hapo. Mume wa kwanza aliyekupa mtoto akisimama hapa mbele ni baba ya mtoto.
Eh.
So mtoto atamuita girlfriend ya mama. Atamuita aje?
Baba.
Baba. Na wewe atakuita?
Mama.
Baada ya kuachana na huyu,